Naam, karibu sasa katika wasaa wa Uchumi Zone. Ili kuhakikisha biashara ya bandari inafanikiwa katika utoaji wake wa huduma za uhakika kwenye kanda zote za mtandao wa uchukuzi, mamlaka ya bandari TPA imetoa taarifa kuhusiana na meli zilizopo Ziwa Nyasa, ikiwemo meli ya MV Mbeya tu ambayo Februari 2 ilizua taharuki. Sofia Kesi anakuja na undani wa taarifa hii.
Katika kupunguza changamoto za usafiri ndani ya Ziwa Nyasa, mamlaka ya bandari TPA ambayo ina azma ya kuendeleza kusimamia bandari ziweze kutoa huduma za kibandari zenye uhakika na ubora wa kimataifa Afrika Mashariki, Kati na Kusini, imeeleza kujenga vyombo vipya vitatu katika ukanda huo.
Serikali kupitia TPA katika kupunguza tatizo la usafiri wa abiria na uchukuzi wa mizigo kwenye Ziwa Nyasa iliamua kujenga vyombo vipya vitatu. Chombo kimoja kilikuwa ni kwa ajili ya kubeba abiria 200 na mizigo tani 200, na vyombo viwili vilikuwa ni vya kubeba mizigo ambapo kila kimoja kina uwezo wa kubeba tani 1000. Yaani kila kimoja kina uwezo wa kubeba mzigo ambao unaweza kubebwa na semi trailers 33. Ujenzi ule mandatory au kwa kisheria TASAC walishiriki katika hatua zote.
Licha ya vyombo hivyo kufanya kazi kwa upande wa MV Mbeya 2 ambayo ilianza kufanya kazi Oktoba 2020, imekuwa ikipata changamoto mara mbili sasa, ikiwemo kupasuka engine ikiwa na abiria siku ya Februari 2.
Kilichotokea ni kwamba ilienda safari ikamaliza ile ruti ya kwenda. Wakati inarudi ndipo ambapo itilafu ilitokezea na engine moja ilitokea piston ikawa Kiswahili tunasema imetokea mbavuni, imepiga kwenye block, kwa hiyo ikasababisha ile meli isiwe na engine mbili. Lakini kwa vile inayo engine yake ile moja, ile meli iliendelea na safari yake mpaka ikarudi pale kwenye station yake, then ikapaki. Tukatoa taarifa kwa bima na taarifa zote zimekamilika kutokea kwa TPA. Tunasubiri verdict yao ili kusudi tuone ni nini ambacho watakifanya.
Na uwekezaji kwenye elimu, huduma ya maji safi na salama pamoja na mazingira mazuri ya kujisomea kwa watoto wa kike kumeelezwa kuwa ni baadhi ya mambo muhimu yanayopaswa kupewa kipaumbele na wadau mbalimbali wa elimu. Kwa kutambua umuhimu huo na kuendeleza dhana ya kurudisha kwa jamii, kampuni ya Knauf Gypsum Tanzania imekabidhi msaada mbalimbali ya kujikimu katika kijiji cha Makangaga kilichopo wilaya ya Kilwa mkoani Lindi.
We are today in Kiranji. We have donated desks, sanitary pads for the girls in the area, as well as a borehole, because our objective is to make sure in the areas in which we operate that we also give back.
Baada ya kupata huu msaada wa madawati 100, kwa kweli nitakuwa nimepunguza kiwango kikubwa sana cha uhaba wa madawati katika shule hii. Kabla ya madawati haya ambayo mmeweza kunikabidhi leo, ratio ya wanafunzi ilikuwa ni 1 kwa 5. Yaani maana kwamba dawati moja walikuwa wanakalia watoto watano.
Mwisho wa Uchumi Zone. Asante kwa kuungana nami Asia Matona katika Tochi usiku wa leo. Punde Priska Kishamba atakuja hapa kukupeleka viwanjani. Nikutakie usiku mwema.